Bariki presence yako ndani ya nyumba ya Mungu mchana wa leo.
Akuwa omukisa mu kubeerawo kwo.
Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako.
Ekisa kya Katonda kitambule naawe.
Usitoke hapa gisi ulikuja.
Ogaane kuva wano oddeyo nga bwe wazze.
Kwani tulikuja hapa ni kutafuta uso wa Mungu.
Kubanga tuzze wano okunoonya kubeerawo kwa Katonda.
Tulikuja hapa ni kumtafuta Mungu.
Tuzze wano okunoonya Katonda omulamu.
Acha ule Mungu ulikia tafuta hapa
Leka Katonda oyo gw'ozze okunoonya mu kifo kino
akuzungumzie mchana wa leo,
ayogere naawe emisana gya leero,
apate nafasi ndani ya maisha yako.
afune ekifo mu bulamu bwo.
Ndiyo kwa maana tunasema usitoke hapa bila kumwona huyo Mungu.
Ky'ova olaba tugamba nti tovaano nga tolabye Katonda oyo.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna yule atakuja kwake
Bayibuli egamba nti teri muntu agenda kujja mu maaso ge
aweze kurudi vile alikuja.
addeyo nga bwe yazze. Amen.
Na nina imani na uhakika
Nina okukkiriza n'amaanyi nga bw'oli awo
gisi uko pale hautarudi gisi ulikuja.
togenda kuddayo nga bwe wazze.
Kuna mambo mapya itatendeka maisha yako.
Amen. Kigenda kyusa obulamu bwo.
Kuna mambo mapya itafanyika maisha yako.
Waliyo ebintu ebipya ebigenda okukolebwa mu bulamu bwo.
Kuna kitu itatimilika ndani ya maisha yako.
Waliyo ekintu ekigenda olabika mu bulamu bwo.
Wewe kuwa tu concentré mbele ya Mungu.
Beera mukaka mu maaso ga Katonda.
Usinitazame mimi.
Totunuulira akubuulira, naye tunuulira Katonda wo.
Tazama Mungu. Kama vile Mfalme Daudi alisema, nimeinua macho yangu mahali msaada wangu itatoka.
Nga Kabaka Dawudi bwe yayogera, nsitudde amaaso gange obuyambi bwange bunaavaawa?
Msaada wangu utatoka kwa Bwana wa milele.
Obuyambi bwange bugenda kuva eri Katonda w'emirembe n'emirembe.
Tazama Bwana wa milele, ili siku ya leo iwe siku mpya mu maisha yako na mambo mapya mu maisha yako, ili siku ya leo kukwe jambo mpya itaweza fanyika ndani ya maisha yako.
Katonda w'emirembe n'emirembe. Ku lunaku olwaleero lubeere olunaku olupya mu bulamu bwo, ebikolwa ebipya mu bulamu bwo. Olunaku olwaleero wabeerewo ekintu ekipya ekikolebwa ekigenda okukolebwa mu bulamu bwo.
Mungu tunaamini hayachoka na kutenda.
Katonda gwe twakkiriza tannaba kukoowa kutukolera.
Mungu tunaamini hayachoka na kuumba.
Katonda gwe twakkiriza tannaba kukoowa na kutukolera.
Leo
Olunaku olwaleero, olwaleero beera n'okukkiriza n'okugumiikiriza
hii kuwa na imani na uhakika kama kuna yale Mungu ataumba mu maisha yako ya mpya.
nti waliwo Katonda kyagenda otonda mu bulamu bwo ekipya.
Kuna mambo mapya itafanyika ndani ya maisha yako.
Waliwo ebipya ebigenda okukolebwa mu bulamu bwo, munda mu bulamu bwo.
Hakuna yule atakaye kutana naye arudi vile alikuja.
Teri oyo agenda osisinkana naye addeyo nga bwe yazze.
Nimeona ndugu Bartimayo.
Ndaba owooluganda Batimaayo.
Bartimayo alikuwa mtu wa Jeriko, na kama vile mtu wa Jeriko, ila alikuwa kipofu.
Batimaayo yali muntu wa Jeriko. Omuntu wa Jeriko yali muzibe.
Ila Bartimayo hakupata nafasi ndani ya Jeriko, kwani ndani ya Jeriko mulikuwa mtu mwana aitwa Zakayo, na huyo Zakayo kazi yake ilikuwa kulipisha kodi.
Batimaayo teyabeerako na kifo mu Jeriko. Munda mu Yeriko mwalimu omuntu omuyitibwa Zaakayo. Oyo Zaakayo omulimu gwe gwali kusasuza mpooza.
Haleluya!
Amen.
Kazi ya Zakayo ilikuwa kulipisha kodi.
Omulimu gwa kusasuza mpooza, kusasuza mpooza.
Na hiyo wakati hakukuwa seme hii droit ya wavipofu, haikukwaka.
Mu kaseera ako tekyaliyo nti guno omusaala gwa bamuzibe.
Kila mtu alikuwa analipa kodi.
Buli omu yali ng'akola bibye.
Haleluya.
Amen.
Na ninaelewa jambo moja.
Ntegera kintu kimu,
Bartimayo alitoka nje ya Jeriko.
Batimaayo yava wabweru wa Yeriko.
Juu ya nini?
Ku lwaki
Hakupata nafasi ndani ya Jeriko.
teyabeera na kifo mu Yeriko?
Me kwenye Bartimayo alitokea mu Jeriko, anaenda nje ya Jeriko, kule ndipo kwenye Bartimayo alienda kutana na huyu niko na kuelezea leo.
Batimaayo gye yava mu Yeriko n'adda wabweru wa Yeriko. Awo Batimaayo yoyo gwe yasisinkana Katonda gw'ayogerako olwaleero.
Kule ndipo Bartimayo alienda kutana na mtu mwenye anabadilishaka maisha ya watu.
Batimaayo yasisinkana n'omuntu akyusa obulamu bw'abantu.
Kule ndio kwenye Bartimayo alienda kutana na mtu akinena neno, neno linatimilika.
Batimaayo yagenda n'asisinkana n'omuntu bw'ayogera ekigambo, ekigambo kituukirira.
Kule ndio kwenye Bartimayo alienda kutana na mtu mwenye anafufuaka wafu, mwenye anaponyaka vipofu, mwenye alitembeza vilema, mwenye alitendaka miujiza.
Oyo Batimaayo bwe yasisinkana naye, oyo azuukiza abafu, oyo awonya bamuzibe, oyo atambuza abalema, oyo akola ebyamagero mu wabweru wa Yeriko.
Ni nje ya Jeriko. Ndiyo kwa maana ndugu pendwa, acha nikwambie leo uko mji wa Kampala, ulikimbia Kongo, leo napatikana hapa.
Ky'ova olaba nkugamba owooluganda, kankubuulire, mu nsi ya Kampala wano wadduka e Kongo, oli wano.
Acha Mungu
Leka Katonda asisinkane naawe olunaku olwaleero, akole ekintu ekipya mu bulamu bwo,
afanye jambo mwa maisha.
akole ekintu ekipya mu bulamu bwo.
Chukua ile ani. Chukua ile. Haleluya. Frère, mtengeneze micro mko wapi? Haleluya. Ni kule njo Bartimayo Okwo Batimaayo kwe yasisinkana ne Yesu.
Alienda kutanana na Yesu. Bartimeo alifikiria yake naisha.
Batimaayo yalowooza nti ebyo biwedde,
Asema basi acha yangu nijende basi nje ya mwingine.
kati kangende mu kifo ekirala
Sudi ikale mu mwingine ifuko ukwe en ordre.
nsobole okubeera eyo,
Gisi siko en ordre, acha niende nje ya mwingine.
kangende mu nsi endala.
Mekule nje ya mwingine.
Naye eyo mu kifo ekirala gye yagenda, Batimaayo gye yawulira
Bartimeo alisikia mtu mwenye kwa tofauti na watu.
omuntu aliko enjawulo n'abantu abalala.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye hachagulake watu.
Omuntu atasasula mu bantu.
Na Bartimeo akamjogelea.
Ne Batimaayo n'amusemberera.
Wakati alijogelea huyo mtu, huyo mtu akamwambia nini?
Bwe yasemberera omuntu oyo, omuntu n'amugamba ki?
Bartimeo, unapenda nikufanyie nini?
Batimaayo, oyagala nkukolere ki?
Haleluya.
Amen.
Nini unapenda Mungu akufanyie leo?
Kiki ky'oyagala Katonda akolere olwaleero?
Haleluya.
Amen.
Jambo gani unapenda Mungu atende leo?
Kintu ky'oyagala Katonda akukolere?
Kuna yale Mungu atatenda, yale utakuwa nayo na tamaa, yale itakuwa hitaji yako asubuhi ya leo.
Waliwo kiki Katonda ky'agenda okukola ky'otagenda bireko na kubuusabuusa? Obwetaavu bwo olunaku olwaleero, kankubuulire
Acha nikuhakikishie, yale ndiyo Mungu atatenda.
ekyo Katonda ky'agenda okukola ky'oyayanira mu bulamu bwo.
Ninarudia hata kusema Mungu atatenda hitaji yako.
Kwe kugamba Katonda agenda kukola ku bwetaavu bwo.
Mungu hatatenda yenye haiko hitaji yako.
Katonda agenda kukola ku bwetaavu bwo.
Ile utamulomba asubuhi ya leo ndiyo ile atatenda asubuhi ya leo.
Ky'ogenda omusaba leero ky'agenda okukola mu lunaku olwaleero.
Na Bartimeo akamwambia, Bwana, ninapenda nione.
Batimaayo n'amugamba, Mukama wange njagala ndabe.
Na Bartimeo akaona.
Ne Batimaayo n'alaba. Amen.
Unajua, kisha Bartimeo kuona, Bartimeo naye akakuwa parmi watu walikuwa mfuata Yesu.
Omanyi lwaki Batimaayo yalaba?
Bartimeo akakuwa naye parmi watu walikuwa mfuata Yesu.
Ne Batimaayo naye yabeera ku bantu baali bagoberera Yesu.
Bartimeo aliingia mu Jeriko na utukufu.
Batimaayo naye yayingira mu Yeriko n'obutuukirivu.
Haleluya.
Amen.
Bartimeo aliingia mu Jeriko na utukufu.
Batimaayo yayingira mu Yeriko n'obutuukirivu.
Juu Yesu alikuwa anatembea na utukufu.
Yesu yali atambula n'obutukuvu.
Mahali popote alikuwa anapita, kulikuwa na kwa renome yake.
Wonna yayitanga
Batu walikuwa wanaona fule yenye kwa mfuata.
wabeerangayo ekigambo kye. Abo abaali bamugoberera.
Na Bartimeo alikuwa parmi boy.
Ne Batimaayo yali mu abo abali kumpi naye.
Les deux hommes de Jericho. Watu wawili wa Jericho.
Abantu babiri ab'e Yeriko,
Zachée.
Zakariya,
Nasi alisikia habari akasema lazima na mimi nione yule mtu
nange njagala ndabe ku oyo omuntu
mwenye anabadilisha maisha ya Bartimeo,
oyo akyusiza obulamu bwa Batimaayo, leka nange kamunoonye.
acha na mimi nimtafute. Haleluya.
Amen.
Mais Zachée
Zakariya
alikuwa na obstacle kubwa.
yalina ekigendererwa kinene.
Na obstacle kubwa ya Zachée
Ekigendererwa kinene ekya Zakariya yali Batimaayo.
ilikuwa Bartimeo. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie jambo moja kabla sengia mahubiri yetu.
Kankube ekintu kimu.
Ule mtu unayekuwa karibu, ule mtu anayekuwa karibu yako, usimudharau.
Oyo omuntu yali okumpi, oyo omuntu ali okumpi naawe tomunyooma.
Kesho anaweza kuwa obstacle yako ya kuingia nafasi.
Enkya asobola okubeera ekintu ekyokuyingira mu kifo ekirala.
Kesho anaweza kukufungia njia usiingie na nafasi.
Enkya asobola okugwirawo ekkubo ly'okuyingira mu kifo ekirala.
Ukiwa na relation mzuri naye, kesho anaweza kuwa mungazi yako.
Bw'obeera n'okukwatagana okulungi, enkya asobola okubeera eddaala lyo.
Hii mungazi tuko tunahubiri, Yesu tuko nasema, Yesu iko ndani ya batu.
Eddaala ne tubuulirako Yesu gwe twogerako, Yesu ali munda mu bantu.
Mungu anatumikisha batu.
Katonda akozesa bantu.
Ndio kwa maana usizarau mutu.
Sobola tonyooma muntu.
Ule mutu iko pembeni yako ni baraka yako, usimuzarau.
Oyo omuntu ali kumpi naawe mukisa gwo, tomunyooma.
Haleluya.
Amen.
Zasha naona Bartimeo ko pale.
Zakariya n'alaba n'agamba, Batimaayo ali awo, abantu abawanvu.
Les hommes batu barefu. Sasa mimi mfupi ndaona Yesu aye.
Kati nze omuntu omumpi ngenda kulaba Zakariya ntya?
Su Bartimeo atanitilia makale nisimuone tu.
Ne bw'anabeera mu kasike n'amulaba,
Juu nilikuwa namlipisha mataksi.
kubanga nali musasuza empooza, namuddusa mu Yeriko.
Dae nilimkimbizaka Jericho. Kisha ataniachia njia kabisa nione Yesu.
Kati agenda kunzikiza ndabe Yesu, sirina mukisa.
Sina bahati. Gisi sina bahati.
Nga bwe terina mukisa, kana ne solution endala, kaninye waggulu ku muti.
Acha nitafute solution nyingine. Nipande yule wa muti. Yesu ni wa batu bote.
Yesu abantu bonna.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni wa batu bote.
Yesu abantu bonna.
Mungu ni wa batu bote.
Katonda abantu bonna.
Vile vile unakuja mbele yake asubuhi ya leo, haangalie kabila yako, haangalie rangi yako, haangalie mabaya yako.
Nga bw'azze mu maaso ge olunaku olwaleero, tatundde kabira yo, tatundde ofaanana otya, tatundde bibi byo.
Ukifungula tu moyo yako asubuhi ya leo, ataingia mu maisha yako na atakula pamoja na wewe meza moya.
Bw'ogulawo omutima gwo olunaku olwaleero, agenda yingira mu bulamu bwo, agenda kulya naawe ku mmeeza ye.
Haangalie yenye ulishakafanya, anaangalia nia ya moyo wako.
Tatunda bye wali okoze, atunuulira bwetaavu bwa mutima gwo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani ule Yesu ndio tulikia tafuta hapa?
Oyo Yesu gwe tuzze okunoonya olunaku olwaleero.
Ule anabadilishaka.
Akyusa.
Utukufu wake kishuka, utukufu wake inabadilisha.
Obutukuvu bwe bukka, bukyusa.
Haleluya.
Amen.
Utukufu wake kishuka, utukufu wake inakamataka mahali palikuwa panazarauliwa,
Obutukuvu bwe bukka, bukwata ekifo abadde wanyoomebwa,
inapaheshimisha.
bakyusa ne bakiweesa ekitiibwa.
Haleluya.
Amen.
Bila kukaa tusome neno wa Mungu.
Awatali kulwa tusome ekigambo kya Katonda.
Tuko pale pale na maandiko yetu Genèse chapitre 8. Genèse chapitre 28.
Tuli munda mu Lubereberye ensula ya 21, 28.
Tunasoma verset 17.
Tugenda soma olunyiriri lw'omu 17.
Tuanze tu ku 16, tuanze ku 16. Papa Frederick, tuanze kusoma ku 16 mpaka
Tutandikire ku 16.
16, 16, 16 mpaka 22.
Genèse chapitre 28. Et lui dit, certainement, l'Éternel est en ce lieu et moi, je ne le savais pas. Il eut peur et dit, le Seigneur est redoutable à manger et des habits pour me vêtir. Et si je retourne en paix à la maison de mon père, alors l'Éternel sera mon Dieu. Cette pierre que j'ai dressée pour monument sera la maison de Dieu et je donnerai la dîme de tout ce qui me donnera.
Shangilia jina la Yesu.
Kubirako erinnya lya Yesu mu ngalo ez'amaanyi.
Tunaendelea ndani ya mafundisho yetu
Tugenda mu maaso n'okusomesebwa kwaffe
juu ya ndoto ya mungazi ya Yakobo.
olw'ekirooto eky'amadaala ekya Yakobo.
Ndoto ya mungazi ya Yakobo.
Olw'ekirooto eky'amadaala ekya Yakobo.
Acha nikwambie siku ya leo,
Kankubuulire olunaku olwaleero,
Luzi ya maisha yako,
obumyufu olw'obulamu bwo,
Luzi ya maisha yako itageuka Betel asubuhi ya leo.
Luzi ebadde ey'obulamu bwo, ogenda kuba ne Beseri, egenda kyuka ebeere Beseri.
Asubuhi ya leo Luzi ya maisha yako itageuka Betel. Kwa nini ndugu mpendwa, Luzi itageuka Betel?
Ku lwaki Luzi egenda kyuka ebeere Beseri?
Kwani uko ndani ya nyumba ya Bwana.
Kubanga oli munda mu nnyumba ya Katonda.
Kwani hapa mahali hii ni nyumba ya Bwana, na ndani ya nyumba ya Bwana ni mahali Bwana anakamataka vitu vyenye havikukuwa na maana, vitu vyenye vilikuwa vinazarauliwa, ni mahali ndani ya nyumba yake ndiyo anabigeuzaka.
Kubanga wano mu buno obulamu ye nnyumba ya Katonda. Ne mu nnyumba ya Katonda gwe kaseera Katonda akwatira ebintu ebitabadde na makulu, ebintu ebibadde nnyoomebwa, munda mu nnyumba ye abikyusa.
Ndani ya nyumba ya Mungu ni mahali pa kugeuza.
Munda mu nnyumba ya Katonda wantu wa kukyusa.
Luzi ya maisha yako leo igeuke Betel.
Luzi y'obulamu bwo ebeere Beseri. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwani hapa ni nyumba ya Mungu.
Kubanga wano ku nnyumba ya Katonda.
Yakobo akaamka asubuhi.
Yakobo n'azuukuka ku makya.
Tulifuata, tuliona mingi namna gani Yakobo alifika hiyo nafasi ya Luzi.
Twalaba bingi Katonda yatuuka atya mu Luzi.
Luzi tunaona kama ilikuwa ndani ya jangwa,
Tutegeera nti Luzi yali munda mu ddungu,
mahali hakuna nyumba, hakuna kitu.
tewali nnyumba, tewali kintu kyonna.
Ukisikia mtu anasegemea lijue, ni kusema alikosa kitu anaweza segemea.
Bw'abeerako n'ekintu ekyokumuyamba, gamba yali abulidde ekintu kyonna ekyokumuyamba.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia mtu anasema alisegemea lijiwe,
Omuntu yeezizika ejjinja,
ni kusema alikosa ore ya kusegemea.
yabula ekintu ekyokwezizika.
Yenye aliona tu pale ni ile lijiwe.
Kyeyabona kyalaba okumpi kyali jjinja.
Juu akiona hata mayani, nadhani aikata mayani anisegemea.
Singa yalaba ebikoola, yantemye ebikoola ne yeezizika.
Angeona hata migomba, aikata migomba anisegemea.
Singa alaba oba miti, n'eezika ebyo ebikajjo.
Me kitu moja tu ilikuwa pale, ilikuwa ni lijiwe.
N'ekintu ekyaliwo yaliwo jjinja.
Haleluya.
Amen.
Na kusegemea lijiwe, akalala usingizi ya mzuri.
Okwezizika ejjinja n'aba ku tulo tulungi,
Akalala usingizi bora
ne yeebaka okwebaka okulungi, n'aloota ekirooto.
na akalota ndoto. Na mahali tunatoka soma, Biblia inatuambia nini?
Bwe tuva okusoma,
Kisha kuamka ya Yakobo,
Bayibuli etugamba ki? Bwe yazuukuka okuzuukuka kwa Yakobo,
Yakobo akaamka.
Yakobo n'azuukuka
Kisha Yakobo kuona mbingu kufunguka, vitu vyote Yakobo aliona, kuona mungazi natoka chini inagusa yulu, wamalaika wakitoka chini Panda.
ng'amaze okulaba eggulu nga lyeggudde. Yakobo ebintu bye yalaba, yalaba amadaala ngava wansi gatuuse waggulu, bamalayika bava wansi Bambuka.
Mwisho na mwisho ya ile historia yote, ya ile filme yote, kisha Mungu kumwambia atamubariki, atakuwa naye mahali popote, hata muacha kabla hayatimiza yale ananena.
Ku nkomerero ya byonna y'esitole, firimu yonna, kugamba Katonda agenda muwa omukisa, agenda abeera naye mu kifo yonna gy'anaalaga, tagenda amuleka nga atuukiriza by'ayogedde.
Kukakucha na Yakobo akalamuka.
Ne bukya. Yakobo n'azuukuka.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yakobo alilamuka, akawa na woga, na Yakobo akasema,
Yakobo bwe yazuukuka n'abeera n'okutya, n'agamba,
kumbe hapa kulikuwa Mungu.
Kumbe wano wabaddewo Katonda.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema sikukuwa najua kama hapa kuko kitu ya maajabu.
Kugamba nti mbadde simanyi nti wano waliwo ekintu eky'enjawulo.
Sikukuwa najua kama hapa kuko kitu.
Mbadde simanyi nti wano waliwo ekintu.
Bien-aimé, macho hii ya kimwili haiwezi kutuonesha vitu ya kiroho.
Owooluganda, amaaso gano ag'omubiri Tegasobola tulaga bintu by'omwoyo.
Vitu ya kiroho utabiona na macho ya kiroho.
Ebintu eby'omwoyo Ogenda biraba n'amaaso ag'omwoyo.
Ukitazamania kuona vitu ya kiroho na macho ya kimwili, utachunga siku mingi na utabiona.
Bw'olowooza okulaba ebintu by'omwoyo n'amaaso ag'omwoyo, Ogenda abeera myaka mingi tobirabye.
Yakobo kisha kuona akasema no, neda, Mungu iko hapa na hapa mahali hii, hii ndiyo nyumba.
Yakobo n'agamba nedda, nedda, Katonda ali wano, ne wano mu kifo kino, Eno ye nyumba ya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Mahali hii ndiyo nyumba ya Mungu.
Ekifo kino ye nyumba ya Katonda.
Nini ndugu mpendwa ilifanya Yakobo aseme hiyo maneno?
Ku lwaki Yakobo yayogera ebigambo ebyo?
Kuna yale Yakobo aliona hiyo nafasi bandugu.
Wali ekintu Katonda Yakobo kye yalaba.
Yale Yakobo aliona, mambo Yakobo aliona hiyo nafasi
Ekintu Yakobo kye yalaba awo
ni mambo tu inapaswa toka tu kwa Mungu.
kye kintu ekyava ewa Katonda.
Haleluya.
Amen.
Hakuona hiyo nafasi, hakuona hiyo nafasi mambo ya dunia.
Teyalaba bintu ng'ebyensi.
Hakuona dunia hiyo nafasi.
Teyalaba bintu eyo, teyalaba kintu ekyo mu nsi.
Aliona mbingu hiyo nafasi.
Yalaba eggulu mu ekyo ekifo.
Na ndiyo ilituma nasema hii ni nyumba ya Mungu.
Ky'oba olaba ngamba eno nnyumba ya Katonda.
Ni kusema nini?
Kwe kugamba ki?
Mahali ama kitu inaitwa nyumba ya Mungu
Awayitibwa ennyumba ya Katonda
inakuwa mahali kunakuwa activité ya mbingu.
wabeera ekintu ekikolebwa nga kya mu ggulu.
Haleluya.
Amen.
Kunakuwa activité ya mbingu.
Waliwo ekintu ekikolebwa nga kya mu ggulu.
Nyumba ya Mungu ina tofauti, iko utofauti na nyumba zetu wanadamu.
Ennyumba ya Katonda eriko enjawulo n'ennyumba zaffe Ennyumba ya Katonda eriko enjawulo
Nyumba ya Mungu iko utofauti na masoko tunaenda ndani.
ne mu butale gye tugenda.
Nyumba ya Mungu iko utofauti na maduka tunaingia ndani.
Ennyumba ya Katonda ebeerako enjawulo n'amaduuka gye tuyingiramu.
Nyumba ya Mungu iko utofauti na mahali pa kucheza mpira ama kiwanja kucheza mpira.
Ennyumba ya Katonda eriko enjawulo n'ekifo abazannyira omupiira.
Nyumba ya Mungu iko tofauti na maklabu.
Ennyumba ya Katonda eriko enjawulo ne kiraabu.
Nyumba ya Mungu inakuwa na kile kinatuma inaitwa nyumba ya Mungu.
Ennyumba ya Katonda ebeerako n'ekyo ekiraga nti nnyumba ya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kile kinatuma wanasema hapa mahali ni nyumba ya Mungu,
Ekyo ekituma ne bagamba nti wano nnyumba ya Katonda,
activité ya Mungu.
Activity ya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Ila ndugu mpendwa,
Ekyo omwagalwa,
ndugu mpendwa, nyumba ya Mungu ni mahali kunakuwa utukufu wa Mungu.
omwagalwa, ennyumba ya Katonda kye kifo abeera obutuukirivu bwa Katonda.
Na nini inaleta utukufu wa Mungu?
Kiki ekireeta obutuukirivu?
Woga wa Mungu.
Okutya kwa Katonda.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yakobo akawa na woga.
Yakobo n'abeera n'okutya.
Woga wa Mungu unaleta utukufu wa Mungu ndani ya nyumba yake.
Okutya, Okutya okwa Katonda kuleeta
Leo ndani ya nyumba ya Mungu hamuna utukufu wa Mungu, kwani watu wanageuza nyumba ya Mungu kuwa sawa vile manyumba zao, manyumba za majamaa zao.
Leero mu nnyumba ya Katonda temuli mu butukuvu bwa Katonda, kubanga abantu bakyusa ennyumba ya Katonda okubeera nga ennyumba zaabwe, Ennyumba za famire zaabwe.
Haleluya.
Amen.
Nyumba ya Mungu wengine wanaigeuza kama vile soko.
Ennyumba ya Katonda Abantu bakisusa eringa katale.
Nyumba ya Mungu wengine wanageuza nyumba ya ukahaba.
Ennyumba ya Katonda Bakisanga
Nyumba ya Mungu wengine wanageuza nyumba ya wamwizi.
Bakisanga ennyumba ey'ababbi.
Unakuta leader pastor ni mwizi,
Osanga pasita mubbi,
unakuta wachungaji wote ni wamwizi.
Abapasita bonna nga babbi.
Mule muko tu activité ya bwizi.
Mulimu activity ya bubbi bwokka.
Me banakusanyika na wanaiba watu mujina ya nyumba ya Mungu.
Bakuŋŋaana nga babba abantu Mu linnya lya nnyumba ya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maactivités yabo yote ya mubaya banaifanya mujina ya nyumba ya Mungu.
Ebikolwa ebyo byonna ebibi Babikola mu linnya ly'ennyumba ya Katonda.
Na pale unakuta kunakosa utukufu wa Mungu.
Osanga Nga obulidde obutuukirivu bwa Katonda.
Haiko kila mahali, ndugu mpendwa, leo banaita nyumba ya Mungu ndipo kwenye kuko Mungu wala kwenye kuko utukufu wa Mungu.
Si buli kifo we bayitira nti nyumba ya Katonda nti we awali Katonda Oba aliwo obutuukirivu.
Utukufu wa Mungu haukuja kwa kupagala watu mafuta.
Obutukuvu bwa Katonda Tebujja kusiiga bantu mafuta.
Utukufu wa Mungu haukuja kwa kukunisha watu maji.
Tebujja kunywesa bantu mazzi.
Utukufu wa Mungu unakuja kama nguvu za Mungu zinashuka.
Obutukuvu bwa Katonda Bujja kubanga amaanyi ga Katonda gasse.
Nguvu za Mungu zikishuka, utaona utukufu wa Mungu.
Amaanyi ga Katonda bwe gakka, Wabeerawo obutukuvu bwa Katonda.
Leo hii jua kukosa utukufu wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu,
Leero okubula obutukuvu mu maaso ga Katonda,
watu wanakimbilia kwenda kuuza kama kukunisha watu maji, atuye maji wanitoa wapi?
Abantu bajja ne baliisa abantu amazzi, amazzi bagajjewa?
Haleluya.
Amen.
Juu ya kukosa utukufu wa Mungu, watu wanaenda Israeli kuuza mafuta juu ya kupagala watu.
Okubula obutukuvu bwa Katonda, Abantu bagula amafuta babasiige.
Ah ah, Utukufu wa Mungu haiukie kwa ile.
Nedda. Obutukuvu bwa Katonda tebujja bwe butyo.
Utukufu wa Mungu inakuya ndani ya nyumba ya Mungu, Wakati ndani ya nyumba ya Mungu muko woga wa Mungu.
Obutukuvu bwa Katonda obujja mu nnyumba ya Katonda. Kubanga ennyumba ya Katonda mulimu okutya Katonda.
Wakati muko woga wa Mungu, hiyo mafuta wanakupagala, hiyo maji wanakukunisha, hailete woga wa kuogopa Mungu, ila inaleta woga wa kuogopa pasta.
Nga mulimu okutya Katonda, amafuta ge bakusiize, amazzi ge bakuwadde okunywa, tebuleeta kutya Katonda, Buleeta kutya pasita. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unalogwa,
Ologeddwa.
Hauogope,
Totya,
hauogope Mungu, ila unalogwa juu ogope pasta.
totya Katonda, Naye oli awo kubanga otya pasita.
Leo kanisa nyingi zinalogwa.
Kanisa nyingi zirogeddwa.
Nyumba ya Mungu unakuwa woga wa Mungu.
Ennyumba ya Katonda Wabeerawo okutya Katonda.
Ndugu mpendwa, tafuta oga wa Mungu
Noonya okutya Katonda,
na utaona utukufu wa Mungu.
Ogenda laba obutukuvu bwa Katonda.
Tafuta oga wa Mungu na utaona Mungu ndani ya maisha.
Noonya okutya Katonda, Ogenda laba Katonda mu bulamu bwo.
Usitafute Mungu mbali.
Totonya Katonda wala.
Basi kwambie aseme iko kama yule bilima gani, aseme kama iko fasi gani, aseme kama iko fasi gani.
Ali waggulu ku nsozi, ali mu kifo kino, Ali mu kifo kiri.
Hapana, ndugu mpendwa, Mungu iko karibu na wewe.
Nedda omwagalwa, Katonda ali kumpi naawe.
Wewe kya kufanya ni kutembea tu ndani wa woga wa Mungu.
Ekyokukola Kutambulira mu kutya Katonda.
Yakobo akawa na woga wa Mungu, akasema Mungu iko hapa ila sikujua.
Yakobo n'aba mu kutya Katonda, N'agamba Katonda abadde mu kifo kino nga simanyi.
Mungu iko karibu na wewe.
Katonda ali kumpi naawe.
Wewe kuwa tu na woga wa Mungu na utamwona huyo Mungu ndani ya maisha yako.
Beera n'okutya Katonda, naye Katonda agenda beera mu bulamu bwo.
Kwani ni woga wa Mungu ndio unaleta utukufu ndani ya nyumba ya Mungu.
Kubanga okutya Katonda bwe buleeta obutuukirivu obwo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Woga wa Mungu, jifunze kumwogopa Mungu.
Weeyigiriza okutya Katonda.
Jifunze kumwogopa Mungu.
Weeyigiriza okutya Katonda.
Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu ndiyo inakuja kubadilisha
Obutukuvu bwa Katonda bwe bujja okukyusa
nyumba ya Mungu.
Ennyumba ya Katonda.
Wengine wanaifanya inakuwa nyumba
Abamu bagikola nebeera ng'ennyumba
ya mutualité ama ya ukabila.
Nga ennyumba eringa eya region.
Unakuta banaita nyumba ya Mungu, lakini nyumba ya Mungu mko kabila moya.
Eyitibwa nyumba ya Katonda naye mulimu kabila emu.
Haleluya.
Amen.
Ile haiko tena nyumba ya Mungu, Ile inakuwa nyumba ya hiyo kabila yenyu.
Eyo si nyumba ya Katonda. Ebeera nyumba ya kabila yammwe.
Haleluya.
Amen.
Nyumba ya Mungu kunakuwa taifa yote.
Ennyumba ya Katonda mubeeramu kabila zonna.
Yesu anaambia mitume, endeni mkafanye watu wote kuwa
Yesu yagamba abayigirizwa be,
kuwa wanafunzi wangu,
mugende ensi yonna mufuule abantu okubeera abayigirizwa bange.
fanye taifa lote,
Abantu bonna, Abantu bonna.
taifa lote. Na nyumba kama na ile utakuwa pale, kama kunakosa utukufu wa Mungu, ni ulozi ndio itatawala pale.
Ennyumba eringa eyo Bwe munaabulamu obutukuvu bwa Katonda, ddogo lye ligenda obeeramu.
Pale hakuna vya Mungu.
Tewali bya Katonda.
Mungu ni wa watu wote, weusi, wekunda, Waganda, Wanyarwanda, Warundi, wa Kenya.
Katonda wa bantu bonna, muddugavu, mweru, Muganda, Banyarwanda, Barundi,
Hiyo ndio inaitwa nyumba ya Mungu.
Eyo eyitibwa ennyumba ya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Na wakati mnaréunir ile condition ya watu wote,
Bwe muba nga mulina abantu bonna,
munakusanyisha watu wote, hapo kunakuwa utukufu wa Mungu.
mukuŋŋanyiza abantu bonna, Wabeerawo obutukuvu bwa Katonda.
Na hiyo Mungu anakuja ili aweze kubadilisha.
Amen. Naye Katonda asobola okujja n'aba nga asobola okukyusa.
Itakaofanya utofauti wa nyumba ya Mungu na vitu kama vile tunatoka sema
Ngenda abakola mubeereko enjawulo n'ennyumba ya Katonda n'ebintu bye tuva okwogerako
ni woga wa Mungu.
Okutya Katonda.
Haleluya. Itakaofanya utofauti.
Ekigenda okubeera ng'oli wa njawulo.
Msoko watu wanakusanyika, utakuta soko kwa watu wengi na kushinda tagisi tuko hapa.
Mu ssoko abantu bakuŋŋaana.
Haleluya.
Amen.
Mais haiko nyumba ya Mungu.
Naye si nyumba ya Katonda.
Juu mule kila mtu iko mubyake.
Buli omu abeera ku bibye.
Na hiyo mahali tous les coups est permis. Haleluya.
Amen.
Ukirêver tu kidogo telefoni yako inaenda.
Bw'olaba mu Katonda essimu lyo ligenda.
Ukirêver tu kidogo frango lenda imea nazo zinaenda.
Bw'obeera nga toyetegereza
Tous les coups est permis ndani ya soko.
Bw'obeera mu katale.
Ulienda uza bunga.
Ogenze gula buwunga.
Biko napimia umu mwa hii kitunga.
Obubba balipimiramu ekyo ekibbo.
Banaweza geuza hii kitunga wanakupimia hapa hivi.
Basobola okukisa ekibbo ne bakikola bwe bati.
Haleluya.
Amen.
Tous les coups est permis. Juu ya nini? Ni musoko.
Ku lwaki katale?
Kusanyiko ya wapagani.
Okukuŋŋaana okw'ab'ensi.
Mahali pa wapagani.
Eby'ab'ensi.
Ila ndani ya nyumba ya Mungu.
Naye mu nnyumba ya Katonda.
Mahali kunakuwa watakatifu wa Mungu.
Awabeera abatuukirivu be.
Watu wanaomwogopa Mungu.
Abantu abatya Katonda.
Yale inatawala pale.
Ekifuga awo Kutya kwa Katonda.
ni woga wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni woga wa Mungu.
Okutya Katonda kwe kubeerawo.
Nyumba ya Mungu.
Ennyumba ya Katonda.
Kama hakuna tena woga wa Mungu,
nga temuli kutya Katonda,
inakuwa nyumba ya mapepo.
Ebeera nyumba ya mizimu.
Haleluya.
Amen.
Nyumba ya Mungu.
Ennyumba ya Katonda.
Kama hakuna tena
nga temuli
woga wa Mungu, inakuwa nyumba ya mapepo.
Nga temuli kutya Katonda, ebeera nyumba ya mizimu.
Na wakati inakuwa nyumba ya mapepo,
Bw'ebeera nyumba y'emizimu,
pepo kazi zao ni nini?
Emizimu kye ki?
Ni kuleta shida ndani ya watu.
Kuleeta bizibu mu bantu.
Haleluya.
Amen.
Ni kuleta shida ndani ya watu.
Ereeta bizibu mu bantu.
Ni kuleta magonjwa ndani ya watu.
Ereeta obulwadde mu bantu.
Ni kuleta vifo vya rafla ndani ya watu.
Ereeta okufa.
Ni kufunga maisha ya watu.
Okusiba obulamu bw'abantu.
Ni kuharibu maisha ya watu.
Okwonoona obulamu bw'abantu.
Kumbuke ndugu mpendwa, huyo mtu alikuwa kaburi, alikuwa na mapepo, alikuwa na mapepo nyingi.
Jjukira, Yalina emizimu mingi.
Kundi ya mapepo ilikuwa ndani mwake.
Ekigulupu eky'emizimu kyali munda mu ye.
Maisha yake ilikuwa namna gani?
Obulamu bwe bwali butya?
Biblia inasema
Bayibuli etugamba
alikuwa kujikuna yake, alikuwa anajisirita kumajue.
Yali nga yeesalasala amayinja.
Alikuwa analalamika usiku kama mchana.
Ng'aleekaana emisana n'ekiro.
Alikuwa anafungwa makamba.
Yali asibiddwa enjegere.
Bien-aimé, matorture ama kuteswa
Owooluganda, okubonaabona
inatoka kumapepo.
Kuva mu mizimu.
Mapepo zinapenda tesa watu wa Mungu sana.
Emizimu gyagala nnyo okubonyaabonya abaana ba Katonda nnyo.
Na wakati zinakuta mu maisha yako ama ndani ya nyumba ya Mungu
Nga giri munda mu nnyumba ya Katonda,
hamuna ile woga wa Mungu, zinakuja kwa wingi, zinaikala
temuli kutya Katonda, zijja emizimu egyo mu bungi, ne zituula
ndani ya nyumba ya Mungu.
Mu nnyumba ya Katonda.
Ni mahali Mungu anapenda ikale.
Awo Katonda ayagala okutuula.
Haleluya.
Amen.
Na mahali mapepo zinapendaka zikale,
Emizimu gyagala gituule
kwenye zinasikiaka zina starehe mzuri,
nga ziba nti zitudde bulungi,
nazo ni ndani ya nyumba ya Mungu.
Nazo mu nnyumba ya Katonda.
Pale kwenye Mungu anapenda,
Awo Katonda w'ayagala,
pale ndio kwenye mapepo nao zinapendaka.
Naawo emizimu we gyagala.
Mais nini takusaidia usitawaliwe na mapepo?
Naye ki ekigenda okuyamba okutavugibwa mizimu?
Nini takusaidia maisha yako isiharibike?
Ekigenda oyamba obulamu bwo obutayonooneka?
Unajikuta ndugu mpendwa, maisha inaharibika.
Weesanga omwagalwa, Obulamu bwo bwonoonese.
Nini takusaidia?
Ki ekigenda okuyamba?
Woga wa Mungu.
Okutya kwa Katonda.
Ndio kwa maana tunasema asubuhi ya leo, luzi ya maisha yako,
Ky'obola tugamba ku makya ga leero, luuzi ey'obulamu bwo,
luzi ya maisha yako itageuka Betele wakati utakubali kuweka woga wa Mungu ndani ya maisha yako.
luuzi ey'obulamu bwo egenda kukyuka ebeere Beseri Bw'onookkiriza oteeka okutya kwa Katonda mu bulamu bwo.
Betele ni nyumba ya Mungu.
Kubanga nnyumba ya Katonda,
Betele ni nyumba ya Mungu na ni mahali pa woga wa Mungu.
Beseri nnyumba ya Katonda, Era kye kifo okutya kwa Katonda.
Tusifanye nyumba ya Mungu
Tokola nnyumba ya Katonda,
tusifanye nyumba ya Mungu kwa nyumba ya mapepo, ila tufanye nyumba ya Mungu iwe nyumba ya Mungu Kupitia uoga wa Mungu.
tetukola nnyumba ya Katonda kubeera nyumba ya mizimu, naye tukole nyumba ya Katonda ebeere ennyumba ya Katonda. Tuteekemu okutya kwa Katonda.
Na hapo utukufu wa Mungu
Obutukuvu bwa Katonda Bugenda kukka.
Utashuka. Na wakati utukufu wa Mungu itashuka, itakuyafanya jambo moja ndani ya maisha yako.
Amen. Obutukuvu bwa Katonda bunakka, Agenda kukola ekintu ekimu mu bulamu bwo.
Itakuyafanya jambo moja maisha yako.
Kigenda kujja kikola ekintu.
Ninakuja kuelezea ndugu mpendwa.
Njagala nkubuulira ekintu kimu.
Leo kamata hatua.
Olwaleero Kola okusalawo.
Kamata hatua ya kukatala yale maisha uko naishi.
Kola okusalawo Ogaana obulamu bw'obadde olimu.
Maisha uko naishi, we mwenyewe ukiona Mungu haiko ndani.
Obulamu bw'obadde olimu, Ng'olaba Katonda talimu.
Juu ya nini?
Ku lwaki?
Hakuna utukufu wa Mungu ndani ya hiyo maisha.
Teri butukuvu bwa Katonda mu.
Leo unaweza itwa mama tasa, unadharauliwa.
Osobola okuyita maama tasa, Onyoomebwa.
Leo unaweza itwa maskini, unadharauliwa.
Olaba ng'oli masikini, Buli omu akunyooma.
Leo unaweza kuwa mtu wa kugonjwa kila siku.
Osobola okuba muntu w'okulwala buli kaseera.
Hiyo yote ndugu mpendwa, haimaanishi kama Mungu iko na maisha yako.
Byonna ebyo Tebiraga nti Katonda ali munda mu bulamu bwo.
Unaitwa kahaba, unaitwa mulevi, Mungu haiko ndani ya maisha yako.
Oli ayitibwa, oyitibwa mutamiivu, Katonda tali mu bulamu bwo.
Na yale yanafanya hayo yote
Ekikola ebyo byonna
ni mapepo,
mizimu,
na kazi yayo itese maisha yako.
Omulimu gwakyo kubonyaabonya mu bulamu bwo.
Haleluya.
Amen.
Kazi yayo iharibu maisha yako.
Kubonyaabonya bulamu bwo.
Kamata decision siku ya leo,
Kola okusalawo,
ujiweke vizuri na Mungu
weetege ne Katonda,
ili maisha yako ibadilike leo.
Obulamu bwo bukyuke leero.
Ile maisha luzi ulikuwa ya kudharauliwa,
Obulamu bwo bw'okunyoomebwa bukyuke leero.
ya kutukaniwa, ya kukosa heshima.
Okuvumibwa, Okubulwa ekitiibwa.
Bulevi haitakupa heshima ndugu mpendwa.
Tekigenda kuwa kitiibwa.
Ukahaba haitakupa heshima ndugu mpendwa.
Okubeera nga toyagala tekigenda kuwa kitiibwa.
Chuki haitakupa, wizi haitakupa heshima.
Obubbi tekugenda kuweesa kitiibwa.
Yenye yale itakupatia vitu gani?
Kigenda kuwa ki?
Itakupatia kudharauliwa.
Kigenda kuwa kunyoomebwa.
Utaiba, utapigwa njiani.
Bonna bagenda kukuba.
Utalewa, utalala njiani.
Bw'onaatamira bagenda kwebaka ku kkubo.
Utafanya ukahaba, utapata magonjwa.
Bw'onaakola bwenzogerako nafuna obulwadde.
Achana na maisha kama na yale.
Woleka ebintu ebiringa ebyo.
Pokea Mungu siku ya leo.
Okkirize Katonda olunaku olwaleero.
Kubali kuanzia siku ya leo utembee ndani ya woga wa Mungu, ili utukufu wa Mungu ije ishuke juu ya maisha yako na iweze kubadilisha maisha yako.
Okkirize okuva leero otambulire mu kutya Katonda. Obutukuvu bwa Katonda bukke ku bulamu bwo, busobole okukyusa obulamu bwo.
Mungu haiko mbali na wewe.
Katonda tali wala naawe.
Mungu iko pamoja na wewe, ila yale natuma umwone Mungu,
Katonda ali wamu naawe. Ekyo ekireese gy'oli Katonda, obulamu bw'okwataganya nabwo,
ile maisha unaambatana nayo, maisha ya kusipomogopa Mungu,
obulamu bwakutya Katonda,
maisha ya kusipomogopa Mungu.
Obulamu bw'okutya Katonda.
Ogopa Mungu ndugu mpendwa.
Tya Katonda obwalo gwe mwagalwa.
Mungu iko na haja yako.
Katonda alina obwetaavu bwo.
Mungu anakuita.
Katonda akuyita.
Mungu anakutaka.
Katonda akwagala.
Yale yote unatafuta ndani ya dunia hii,
Byonna by'onoonya mu nsi muno,
jua inapatikana ndani ya utukufu wa Mungu.
Tegeera bifunibwa butukuvu bwa Katonda.
Yale yote unatafuta, hakuna yale inapatikana ndani ya dunia.
Byonna by'onoonya, Tekifunibwa mu nsi.
Ndio kwa maana Biblia inasema hakuna yale tunaweza kufanya bila msaada ya Yesu.
Kyova Bayibuli egamba
Yale yote twafanya twaifanya kwa msaada wa Yesu.
Byonna bye tukola tubikola olw'okwagala kwa Katonda.
Ni kusema hakuna yale tunaweza pata ndani ya dunia bila msaada wa Yesu.
Teri kyesobola afuna Munda mu nsi awatali buyambi bwa Yesu.
Na yale yote tunatafuta yapatikana ndani ya utukufu wa Mungu.
Byonna tufuna tubifuna butukuvu bwa Katonda.
Na utukufu wa Mungu inakuja mu maisha yako kupitia woga wa Mungu.
Obutukuvu bwa Katonda bujja olw'okutya Katonda.
Ni kusema unapenda upate vitu unatafuta.
Bw'oba oyagala ofuna ebintu by'onoonya,
Nisikie mzuri ndugu mpendwa.
Mpulira bulungi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapenda upate ile vitu unatafuta.
Oyagala ofune by'onoonya,
Maisha unatamania kauishi.
Obulamu bw'onoonya,
Tembea ndani ya woga wa Mungu.
Tambula mu kutya Katonda.
Tembea ndani ya woga wa Mungu.
Tambula mu kutya Katonda.
Yakobo alishituka.
Yakobo yeekanga.
N'agamba, Mungu iko hapa.
Nagamba, Mungu ali, Katonda ali.
Yakobo aliona vitu vyenye alikuwa kayaona ndani ya maisha yake.
Yakobo yalaba ebintu by'atalabangako bulamu bwe.
Akasema hapana.
N'agamba nedda.
Huyu Mungu ni wa kuogopa.
Katonda wa kutya.
Huyu Mungu ni wa kuogopa.
Katonda tulime nti okumutya.
Unapenda kama usafiri Bulaya.
Oba oyagala ogende Bulaaya,
Unapenda uishi maisha ya namna gani?
Oyagala obeere mu bulamu obulungi,
Inapatikana ndani ya woga wa Mungu.
Bifunibwa mu kutya Katonda.
Inapatikana ndani ya woga wa Mungu.
Bifunibwa mu kutya Katonda.
Ni kusema
Kwe kugamba
ndani ya dunia hamuna kitu.
Munda mu nsi temuli kintu.
Na tukisema dunia ni kusema tunasema zambi.
Twagamba dunia ensi kibi.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya zambi hamuna kitu, ndugu mpendwa.
Munda mu kibi temuli kintu.
Unaambatana na zambi sana.
Okwataganye n'ebibi.
Unapenda zambi sana.
Oyagala nnyo ebibi.
Unafikiria kuna yale utapata ndani ya zambi.
Olowooza nti olina ekintu ky'ogenda ofuna mu bibi.
Hakuna yale utapata ndani ya zambi.
Teri ky'ogenda afuna mu bibi.
Mwisho ya zambi
Enkomerero y'ebibi
ni kukuzaraulisha.
Kukunyomebwa.
Haleluya.
Amen.
Mwisho wa zambi ni kukuzaraulisha.
Enkomerero y'ebibi kufa.
Ila woga wa Mungu
Awatali kutya
inaleta utukufu juu ya kuheshimishwa.
Naye awali okutya Katonda waleetawo Katonda okutya.
Inaleta utukufu wa Mungu juu ya kuheshimishwa.
Okutya Katonda kukuweesa ekitiibwa.
Unapenda uheshimiwe.
Oyagala okuwa ekitiibwa.
Uwe mama wa heshima.
Obeere maama w'ekitiibwa.
Uitwe baba wa heshima.
Taata ow'ekitiibwa.
Uitwe kaka wa heshima.
Bulaza ow'ekitiibwa.
Tembea ndani ya woga wa Mungu.
Tambulira mu kutya Katonda.
Jacob alitoka anakimbia ndugu yake Esau.
Yakobo Yavaano ng'atya muganda we Esawu.
Alikuwa ndani ya woga, alikuwa ndani ya trouble.
Yabeera mu bizibu.
Lakini wakati Yakobo alijifunza kwanza kutembea muoga wa Mungu,
Naye Yakobo yategeera okutambulira mu kutya Katonda.
kusema hapa ni pahali pa woga wa Mungu, akafanya agano na Mungu ya kutembea naye.
N'agamba wano Katonda w'abeera. N'akola endagaano y'okutambulanga ne Katonda.
Popote Yakobo alianza pita alikuwa anashinda.
Byonna Yakobo yayitangamu yabeera muwanguzi.
Popote Yakobo alikuwa anapita alikuwa anabarikiwa.
Yabeera ng'aweebwa omukisa.
Yakobo hata mpangie mabaya namna gani,
Yakobo nga ne bw'omupangira otya,
juu alikuwa anatembea na woga wa Mungu, mabaya ilikuwa inageuka mazuri.
tege yali atambulira mu kutya Katonda. Ebibi byali bikyuka ne bibeera ebibi ebirungi.
Haleluya.
Amen.
Yakobo yote alikuwa anafanya ilikuwa inaendelea.
Yakobo byonna byakolanga byabanga bigenda mu maaso.
Juu ya nini?
Ku lwaki?
Yakobo hakutumania dunia.
Yakobo Yatunulira bya nsi.
Toka ndani ya dunia.
Yava mu byensi.
Haleluya.
Amen.
Tusome Luke chapitre 8. Mudunia muna kitu, ndugu mpendwa.
Mu nsi temuli kintu.
Tutoke mudunia.
Tuve mu nsi.
Tungali na mafundisho yetu ya kupanda mungazi.
Tukyalina okusomesa okw'okubanda
Na tuko naongelea juu ya nyumba ya Mungu.
okwogera ku nyumba ya Katonda.
Nyumba ya Mungu ndio mahali kuko baraka yetu.
Mu nyumba ya Katonda muli emikisa gyaffe.
Ila inakuomba uwe na woga wa Mungu. Usipelekwe na dunia.
Totwalibwa na nsi.
Luke chapitre 8 44.
Luuka ensula 8 olunyiriri lwa 44.
Luc chapitre 8, verset 4. Elle s'approcha par derrière et toucha le bord du vêtement de Jésus. Au même instant, la perte de sang s'arrêta.
Basi unaweza ishia pale mndu, unaweza malizia pale, asante. Haleluya. Hii ni habari ya mwanamke aliyekuwa mgonjwa miaka na miaka.
Amen. Ono omukyala yali mulwadde emyaka n'emyaka.
Na huko mbele Biblia inatuambia alitembea kwa waganga wote wa dunia.
Bayibuli etugamba yatambula ku basawo bangi ab'ensi.
Susi yake ilikuwa aweze kupona.
Ekigendererwa kyali kuwona.
Haleluya.
Amen.
Susi yake ilikuwa ile mateso alikuwa ndani yaishe.
Okugamba nti okubonaabona kwe yali abonaabona.
Ila shida ilikuwa nini?
Ekizibu kyali ki?
Alienda tafuta solution kwenye hakuna solution.
Yagenda okunoonya solution awatali solution.
Alienda tafuta msaada kwenye hakuna msaada.
Yagenda okunoonya obuyambi atali buyambi.
Alienda tafuta uponyaji kwenye hakuna uponyaji.
Yagenda okunoonya okuwona awatali kuwona.
Alienda yatafuta mudunia.
Yabinoonya mu nsi.
Alienda atafuta kwa watu wa dunia.
Yanoonya ku bantu ab'ensi.
Na ni maisha leo tunaishi kama na yale.
Bwe bulamu bwe tutambulamu obulinga obwo.
Mbele ya shida fulani, pahali tumujogelee Mungu, pahali tutafute msaada kwa Mungu, pahali tumulilie Mungu, tunaenda lilia watu, tunaenda tafuta msaada kwa watu, na tuko tayari kufanya yale yote yenye inawezekana ili tuweze kupata solution ya yale yenye tuko natafuta tupate.
Munda mu bizibu bye tubeeramu. Mu kifo ky'okusemberera Katonda. Mu kifo ky'okunoonya obuyambi bwa Katonda. Mu kifo ky'okukaabirira Katonda. Tugenda kukaabirira bantu. Ogenda n'obuyambi bw'abantu. Ali omwetegefu okunoonya okukola ebyo byonna ebisoboka tufune solution eyo tusobole okufuna ebyo tunoonya.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio inatesa kanisa.
Kyekyo ekibonyaabonya ekkanisa.
Na ndio inatesa leo, inafanya utukufu wa Mungu isionekane ndani ya kanisa.
Ekireeta obutukuvu bwa Katonda bugaane olabika mu kkanisa.
Huyu Mungu hajabadilika.
Katonda tannaba kukyuka.
Angali yule leo, kesho, jana, milele na milele.
Yoyo enkya, olwaleero, emirembe n'emirembe.
Aliyetenda wakati ya kale
Eyakola mu biseera ebyo
na ni yeye leo angali anatenda.
n'olwaleero asobola okukola.
Hajashindwa kutenda.
Tannaba kulemererwa kukola.
Na utaona huyu mama wakati alikamata hatua ya kusema acha niende niguse pindu la vazi la Yesu.
Bw'olaba maama ono bwe yakola okusalawo n'agamba kangende ngende kunkwate ku lugoye lwa Yesu.
Kwa hiyo tulisema kama Yesu ndiye mungazi anayetupeleka mbingu, na huko mbingu ndio mahali tunavikwa utukufu wa Mungu.
Bwe yagamba nti Yesu ye ttaala atutwala mu ggulu. Mu ggulu nga yava obutukuvu bwa Katonda.
Wakati ule mwanamke alisema acha nitoke mudunia niingie mbingu, niguse huyu mtu wa mbingu, niambatane na huyu mtu wa mbingu.
Omukyala yagamba kanve mu nsi nyingire mu ggulu, nkwateko n'omuntu wa mu ggulu, omuntu wa mu ggulu ono.
Ndugu mpendwa, mwanamke aliweza kupona, alipata solution mshida yenye alikuwa nayo, mambo yenye yalikuwa yanamutesa miaka na miaka, yenye alitembea kuwanganga wa dunia, yenye alitafuta solution mudunia, ile siku kwa saa moja, kwa dakika moja, kwa sekonde moja, magonjwa iliweza kupona, yote yaliweza badilika.
Omukyala yagezaako okuwona, yafuna solution mu bizibu yali alina, ebyali mbonyaabonya emyaka n'emyaka. Yatambula ku basawo ab'ensi, yanoonya solution mu nsi. Ku ssaawa emu, mu kusalawo kumu, mu sekendi emu, obulwadde bwasobola okuwona, byasobola okukyuka.
Luzi ya maisha ya huyo mama pale pale iligeuka Beteli, pale pale iligeuka Beteli, na huyo mama aliweza pata uponyaji.
Luuzi ewa omukyala yakyuka nesibuka Beseri. Maama n'asobola okuwonyezebwa. Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya! Huyo ndiye Mungu tunaamini,
Yo Katonda gwe tukkiriza. Amen.
huyo ndiye Mungu tuko nakiatafuta,
Yo Katonda gwe tunoonya,
huyo ndiye Mungu tunatumikia.
Katonda gwe tukolera.
Tuwe tuna uga wa Mungu, tutembee ndani ya uga wa Mungu na tutaona mkono wa Mungu.
Tube n'okutya kwa Katonda, tutambule mu kutya Katonda, tugenda laba omukono gwe.
Acha asubuhi ya leo luzi ya maisha yako igeuke Beteli, luzi ya maisha yako igeuke Beteli.
Olunaku lwa leero luuzi y'obulamu bwo ebeere Beseri. Luuzi y'obulamu bwo ebeere Beseri.
Acha leo fanya agano na Mungu, umwambie nitatembea ndani ya uga wako, nitatembea ndani ya uga wako, nina haja niongozwe na wewe, nina haja niongozwe na wewe.
Katonda okole naye endagaano, otambule mu kutya kwa Katonda, ogenda tambula mu kutya kwa Katonda. Njagala nkulembere Katonda, ntambule naawe Katonda.
Maisha hii ya zamani ilikuwa naishi
Obulamu buno obwedda
ya kukosa kukuogopa,
olw'okubulamu okutya,
mbele yako ninaikatala,
mu maaso go nkigaana, mbigaana.
ninaikatala, na ninapenda niishi maisha mupya,
Njagala mbeere mulamu obupya,
ninapenda niishi maisha mupya.
njagala mbeere mulamu obupya.
Kamata hiyo decision asubuhi ya leo,
Kola okusala emisana gya leero,
kunja kichwa yako mahali unapatikana, mwambia Mungu, nina haja nitembee na wewe,
kutamamu omutwe gwo, kutamyamu omutwe, omugambe Katonda njagala ntambule naawe, njagala ntambule naawe, njagala ntambule naawe.
nina haja nitembee na wewe, nina haja nitembee na wewe. Najua Bwana anatengeneza njia, oh, najua Bwana anatengeneza njia, oh, anatengeneza.